Bana, kwa habari ambazo tumezipata ama tumezipokea ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kwamba wamefunga ndoa ya siri ambayo ni ya kiserikali, imefungwa Bomani. So Diamond Platnumz na Tanasha hivi sasa ama hivi karibuni wameonekana kuwa kimya sana mpaka kupelekea watu kusema kwamba wapenzi hao wawili wameachana, lakini kimecho happen ni kwamba inavyosemekana na inavyosambaa katika mitandao kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kutoka hapa 254 wamefunga ndoa ya siri na hivi sasa wako pamoja nchini Tanzania. Kama ikumbukwe, ukiangalia video hii hapa ambayo ni Tanasha alikuwa hapo katika Insta history akiwa anaulizwa maswali, shabiki mmoja alimuuliza uko wapi, akasema mimi niko Tanzania. Kwa hiyo watu ambao wanadhani kwamba Tanasha huwa siku hizi haendi jijini Dar es Salaam, huwa anaenda, lakini anaenda kimya kimya, si kama ile ya zamani kwenda kujionyesha onyesha ovyo katika mitandao ya kijamii. Ila baada ya kufunga ndoa, ndio video hii hapa tumeiona ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wakiwa wanaji Instagram hapo wakiji video, au sio, kwenye Insta story. So ni hicho mtu wangu, tupia komenti yako, unadhani Diamond Platnumz kwa nini ameanza kwanza kufunga ndoa ya kiserikali? Ni kwamba ile ndoa ambayo ilikuwa inapangwa ya kimataifa wawaalike watu wakubwa kutoka nchi mbalimbali imeshindikana, ama ni vipi? Ama ni maamuzi tu wameona kwamba huyu mtu hawezi kubadili dini, so na mimi siwezi kubadili dini, kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kufunga tu ndoa ya kiserikali, ndio maana wamefunga kimya kimya. Wacha tusubiri maamuzi ya Diamond ni ya kwake, maana ni mtu binafsi ndiye anayeamua. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini. Ni follow Instagram natumia jackspecial_1, lakini pia tuma tangazo lako hapo chini, kuna description utaona kila kitu, namba na pamoja na email address. Asante sana.